Mimi kama nitapata mwanamke kama wewe natulia kama haja mtungi. Na sidhani kama kuna malaika mzuri kama wewe. Wallahi wa billahi. Hey, unafikiri?
Shemeji wewe. Haya bwana.
Wewe malipo yangu, malipo yangu.
Jua yote hayo kaka.
Ndio.
Ila mimi sijataka kuamini moja kwa moja. Ndio maana nimeamua nije kwako nipate uhakika kutoka kwako.
Ndugu yangu, ulichokisikia ndicho kilichotokea, kwa sababu mimi nina maamuzi yangu na ndo nimeamua hivyo.
Kwa hiyo unaona upo sahihi kabisa.
Nipo sahihi. Mimi niko sahihi ndugu yangu, kwa sababu nafsi yangu inataka ikae na mtu ambaye ninayempenda. Mtoto kaumbika, mtoto kaenda hewani, mtoto ana shepu yake. Mtoto ana kichwa kidogo, kichwa kizuri.
Hii imekuwa haraka sana. Maamuzi umefanya haraka sana. Kumbuka yule ni mke.
Mke anaweza kaachwa vile vile. Huyu sasa hivi nikakaa naye vizuri, mtoto mzuri yule. Yuko vizuri, ananipenda ndugu yangu. Yuko vizuri, ana shepu yake. Mtoto ana miguu mizuri, miguu mikubwa. Sio mke wangu wa mwanzo ana nini miguu kasti ya potevu wa kazi gani? Mtu kama huyo mimi nakaa naye vipi? Lazima nafsi yangu ichague mtu ambaye mzuri, ananipendeza katika nafsi yangu. Wewe mwenyewe unaona kabisa, Unavyoishi na shemeji, mnapendana. Mwacheko wake. Yaani hapo juu hapo kacheka, yani ishara yake ananiita ndani. Hapo katoa kuchukua mchele, kuna visamaki humo. Ubwabwa. Mwachume. Mtoto mrefu ana futi 7 yule.
Ina maana ndo huyu?
Ndio yeye. Basi mwana mtoto alivyotulia.
Huyu mimi mbona namjua?
Unamjua unamfahamu, unajua kuna tofauti kati ya kumjua mtu na kumfahamu.
Sawa, sikiliza bro. Huyu mimi nishataka kumsaidia mara mbili.
Mimi nina njaa, sijakula toka asubuhi.
Jamini, jamini, afu niamini na mimi najitolea kumsaidia.
Umenielewa? Huyu watu wanakula tu mtaani. Mara ya pili nataka nimsaidie, ndo anatokea shemeji, yani mkeo wa mwanzo ndo akamsaidia. Kwa watu kuniambia kamleta hapa kumsaidia, imekuwa ubaya kwake.
Basi sawa. Mke wangu kamuona kamsaidia, kamleta nyumbani, kanisaidia na mimi kwa sababu yeye ndo kama mama mjengo sasa hivi.
Kwa heri ya mke wako imekuwa ubaya kwake, si ndio?
Hamna, yani eli yake imekuwa pia eli kwangu mimi.
Nilikubali kuzalilika, nilikubali kuzalaulika, nilikubali nikose mimi nipate wewe.
Shemeji. Shemeji, shemeji. Vipi? Mambo asemaje?
Safi tu, vipi hali?
Eshi mzima.
Mimi mzima.
Vipi mwenzangu, jambo?
Kwani hujui kama tumeachana?
Mmeachana?
Wewe hujui?
Sijui, haki ya Mungu sijui kinachoendelea. Masela itoka lini mambo yameanza?
Shemeji.
Shem vipi?
Shwari kwema?
Kwema.
Shemeji huonekani?
Mbona nipo shemeji yangu?
Bwana sikuoni sasa kama wewe upo.
Kweli mimi nipo shemeji.
Au basi labda mchana utembei?
Hamna shemeji, mimi nipo tu bwana.
Yaani uko vipi yani?
Nipo kama unavyoniona.
Uko single?
Ndio hivyo nipo tu.
Mtoto mzuri kama wewe unakuwa single kweli? Na si wanaume tupo?
Unajua nyinyi mnazingua mambo mengi.
Hamna, yaani tunatofautiana. Sisi hatuna mambo mengi, mtu kama mimi sina mambo mengi shemeji.
Kweli?
Na hivyo sasa hivi shoga yako tulishaachana naye, shemeji ushakufa sasa hivi. Lolote linaweza likatokea.
Shemeji bwana, acha mambo yako bwana.
Sasa namba yako si ndio ile?
Mbona yule tumeshaachana mimi na yeye muda, mimi nipo kwetu, yeye yupo na mambo yake.
Aise. Haya ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kujua alichokupangia bwana.
Ni kweli shemeji.
Sasa fanya hivi kwa sababu jua kali, kuna mazungumzo mimi nakaongea na wewe.
Shemeji, mimi kulikuwa sehemu naenda huku kuna vitu vangu muhimu sana.
Iko cha umuhimu kuliko hata hicho unachokifuata, mimi na uhakika 100%.
Kweli shemeji?
Unaweza kuwa naenda huko ndio kufuata umbea tu.
Hamna.
Mimi najua ni watoto wa kike.
Basi ngoja kwanza nikakusikilize mara moja afu nitarudi na kuelekea safari yako.
Au si ndo maneno bwana tuzetu.
Ndio ile ile namba.
Nitakupigia tuongee jambo.
Shehe bwana.
Nitakupigia tuongeshe. Usinde shemeji sasa hivi.
Haya poa.
Usikia?
Poa.
Haya, nenda shemeji, nenda kuangalia. Nenda kuangalia shemeji. Shemeji uko vizuri.
Ah, wewe shemeji
Na siku hizi unazidi kunenepa shemeji yangu. Ila kwa sababu shemeji umekufa lolote linaweza likatokea. Huyu. Huyu mimi narudi kweli. Shemeji.
Karibu nyumbani bwana. Karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu bwana.
Umejitahidi.
Kidogo unajua tena. Alhamdulillah. Basi twende tupumzike ndani kwanza huko.
Ei, bwana tukae hapa hapa, mbona hapa kuna upepo mzuri?
Bwana hapo unajua tena watu tunashungulia na tukikaa ndani tunaongea vizuri.
Amna bwana, tukae hapa hapa, tukae hapa hapa. Mimi naona pazuri sana hapa.
Haya bwana.
Mbona hapa kuna ka upepo kama vile kitu gani?
Unajua mimi napenda miti miti sana, kama hivi napenda sana upepo. Unajua kitu chochote Mwenyezi Mungu akiongea waga sio mnafiki.
Eh.
Ana maana kwamba pandeni miti fanyeni hivi, unajua ana maana.
Hata mimi nimeona.
Niambie.
Salama.
Mambo anasemaje?
Mambo poa tu.
Naona unazidi kupendeza.
Ndio hivyo.
Bwana nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikwambie.
Nakusikiza shemeji.
Najua umetoka kwenye matatizo makubwa, kwenye majanga. Una maumivu makubwa na kuona kuanzia unyayoni mpaka kwenye nywele.
Ai shemeji, una maneno wewe.
Sisi tunaona mbali, si ndio mambo yetu hayo. Lakini kuna vitu vingine shemeji mnajitakia.
Kwa nini unasema hivyo?
Mnaacha watu sahihi, mnakwenda kwa watu hawaeleweki. Watu sahihi ndo kama sisi. Tunaojua kulea, tunajua kutunza. Hapo ulipo, hapo ulipo uzuri kama malaika, nikikutunza utakuwa nani tena?
Shemeji wewe, yaani nyie kwa nini? Una mambo ni yale yale kama mwenzio.
Nilikubali kuzalilika, nilikubali kuzalaulika, nilikubali nikose nikupate wewe, umesahau yote.
Mai. Sinakuita lakini.
Sikusikia.
Sasa nakuta kimahaba, naitikia kimahaba, sema abe mpenzi wangu.
Nakusikia.
Mbona umebadilika sana? Shida iko wapi? Mbona mwanzo ukuwa hivi, nyuma ukuwa hivyo kabisa wewe? Mbona umebadilika sana?
Nimekuwa blue.
Hamna, hujabadilika rangi. Rangi yako ile ila roho tu ndio imebadilika. Siku hizi ndani unanichukia sana. Tofauti na mara kwanza wakati tunakuja au zile mwanzo zilikuwa kampeni. Sasa hivi tunashapata jimbo tena basi tena unijali. Ujaji wako ndani mpaka mke wangu nikamfukuza ili tu nikae na wewe, na najua tutakaa kwa furaha. Nimekusifia kote kwa rafiki zangu na nishatangaza ndoa.
Nilikutuma. Nilikutuma ufukuze mkeo.
Hatufanani. Mimi ndo nakwambia, ndio maana utakorosho hizi, unaweza kuta hizi kubwa, hizi ndogo, hizi kubwa, hizi ndogo. Watu hatufanani na miti hata haifanani, hata kama jamii moja. Kutembea na watu kama wale wenye watu wa zamani kwanza na matatizo. Wale maana wanavaa kwa sababu ya anaficha aibu tu, wanaangalia mademu kwenye pembeni huko. Wana kama angalia mbele kumbe anaangalia kuna huko. Malaya yule, wale mtoka kwenye umetoka motoni kumekuja peponi. Mimi ndo nakwambia ukweli. Nipe nafasi hiyo uone balaa. Yaani mimi yule namjua ni malaya sugu. Sema mko naficha tu mambo yake, si unajua mko marafiki na mambo ya kiume ya kiume ya jandoni tena. Lakini kwa na siri nyingi sana kuhusu yule mtu.
We.
Kila baada ya nyumba mbili ana mtu, kila baada ya nyumba mbili. Yaani wewe pale ulipokaa nyumba, ukivuka nyumba mbili kuna mtu, kwenda nyumba mbili kuna mtu. Nyumba mbili, yaani yule hatari kwanza. Yule. Kwa hiyo
Yaani ndo kama hivyo shemeji, yani bora nilivyoondoka nikamwacha tu na maisha yake akae tu na huyo mwanamke wake.
njoo nikutunze mimi hapa mtoto, nikutunze nikulee.
Ah, mimi.
Hiyo rangi utakuwa mweupe, utakuwa kama karatasi sasa.
Mbona wale wale tu.
Vyakula tu. Hatufanani ndugu yangu. Hapa umefika. Umefika kwa Mr. Mzee Ndete hapa, Ndete mwenyewe original ndo mimi mzee wa kulea.
Kilanga changu tu mwenyewe, wana nini, lakini sasa ndio hivyo. Hebu tuishi kama zamani. Mimi siku hizi humu ndani napika mwenyewe. Nafua mwenyewe. Kweli jamani.
Kwa hiyo kupika, kufua, hicho ndio kinakuumiza. Kazi kusaidiana. Kwa hiyo mimi umenifanya punda humu ndani.
Hamna, lakini sasa wewe ndo mwenzangu. Mimi vitu vingine vya nyumbani natakiwa nikirudi nivikute vishakuwa tayari. Wewe ndo mpenzi wangu. Naona unavyojua ninavyokupenda. Lakini njoo basi. Nishike hata mkono tu basi. Please. Asante. Mwana vitu hivi. Subiri ndani.
Mtoto kafurahi. Leo hakika leo siendi kokote. Unaniita?
Mwenyewe.
Nakuja.
Oh, shemeji.
Shem vipi?
Sawa, tunaona vipi?
Poa tu kwa.
Kwa imani mkuta
No, huyu katoka nikakusubiria mpaka kachoka.
akatoka.
Kasema si mtakutana tu huko.
Sasa hivi au muda?
Sasa hivi, yani hata sio muda mrefu sana.
Sawa. Lakini shemeji, vipi sasa kuhusu ile jambo langu? Maana naona nimekuelekeza lakini haulifuatilii kabisa.
Jambo gani wewe?
Kwa shemeji umesahau. Mimi si nilikuelekeza jinsi gani nakupenda. Na naona ulifuatilii kabisa, lakini mimi nakupenda kutoka moyoni. Labda nikwambie tu ukweli, nakupenda.
Yaani wewe shemu, yani jambo lile nimeshakwambia mimi sihitaji mambo hayo mwenzio. Bado tu hujasahau, bado unaendelea kulifuatilia tu hilo jambo.
Wow, Azizi. Ambie.
Safi.
Mbona unapika?
Si unajua nimekupikia kitu unachokipenda. Maana wewe tena.
Mambo yasemaje?
Ah, safi. Maji tayari.
Yaani eh? Basi tukaoge.
Tukoge.
Si unajua mimi siwezi kuoga peke yangu.
Yaani wewe una mambo kweli kweli.
Eh.
Aya.
Atanisugua nani sasa?
Eti kama nakuona
Eh. Twende tukaoge mke wangu. Unajua kuoga bila wewe mimi siwezi kuoga.
wewe tena.
Shapenda kusuguliwa. Ila yule jamaa alikuwa na faidi.
Ah, wewe tena na wewe.
Kweli una kitu adimu.
Sasa kwambie tufanye hivi, tuyache yalipotoka, tuangalie tuliposema.
Namheshimu sana rafiki yangu, pia nakuheshimu na wewe. Na sitomwambia kitu chochote kuhusu mimi na wewe. Nakuomba unifichie siri na mimi nitakufichia siri. Kwa sababu nakupenda kutoka moyoni. Naomba unifichie kuhusu hilo. So mimi nashindwa kabisa, nashindwa. Yaani moyo wangu naona unaumia kuhusu wewe. Sio nakupenda.
Yaani ukweli shemu, nimeshakwambia hapana, hapana tu. Hapana. We nenda tu kaendelee na shughuli zako. Mwenzako anakusubiri kwa ujue.
Shemeji.
Mama mwenyewe na shughuli nyingi hatari.
Ah, shemeji. Mimi nakupenda.
Ah, siku nyingine bwana. Tutaongea siku nyingine. Mwai kwanza saa hizi mwenzio anakusubiria, mimi ngoja maana nimeacha. Kuna kazi nafanya huku nimeiacha nakwambia. Ah, shem, kwa heri.
Wewe malipo yangu, malipo yangu.
Ehe, jamani.
Ah, shwari.
Wapi tena? Swali.
Ah, bwana, hivi kidogo bwana.
Vipi? Ah, vipi ndo mnanipita hata kuja nyumbani hapa kuja kusalimia?
Ah, mimi kaja mdogo upo vipi?
Ah.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Unaifaona?
Mimi bwana nimepita hapa nikajua upo, mimi nikasema ngoja niende.
Uko lesi au ndo na mitala?
Ah, mitala wapi? Sasa hivi niko na yule mkubwa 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 yule.
Ule mzigo. Ili.
Yule mwana nini nilimtimua.
Nilijua.
Mimi nataka nikala vituko bwana.
So wewe hata mimi yule ngoshamwacha.
Nakwambiaje? Yule sasa hivi shapiga chini, sasa hivi na chombo kipya, ndugu yangu mwenyewe anakijua hiki. She.
Yule mzigo ule ndugu yangu ule uende kwa mganga kwa ufunge ule.
Ameacha. Mtoto katulia, mtoto yuko vizuri.
Ah!
Mimi nitakaa na kituo kama kile. Wewe mwenyewe unajua vitu vyangu. Mimi siwezi kukaa na kitu kama kile tena ndugu yangu.
Najua ule ataenda kwa waganga ajifute fute tena sini. Achana msahau kabisa, achana naye hata akirudi.
Nimejipanga, nimejipanga. Hey. Komo mwache.
Achana naye, ana ubora wote. Mtoto akali wale ndio mambo yetu sasa hivi wale.
Kwa hiyo mwanangu, Mungu ni wa hivi, maana kuna dua huku juu.
Ah.
Huku kuna mchele na Waarabu wanasema man talaka luzafa huwa majnuni. Mwenye kuacha bwana kitimamu. Ndio tunaenda huko.
Basi poa. Wewe nenda hapo kati pamoja hapo.
Poa poa. Poa.
Ah.